Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Nitake kuwajulisha Watanzania wote kwa ujumla wajue nini sasa hivi bandari ya Dar es Salaam tuna miradi gani inayoendelea mikubwa, na hii miradi baada ya kukamilika italeta tija gani katika nchi kwa ujumla, bandari na nchi kwa ujumla katika kukuza uchumi. Kwanza tuna mradi mkubwa ambao unaoendelea kama nilivyoeleza, ni mradi wa kihistoria kwa bandari ambao ni mradi wa upanuzi wa gati kuanzia gati namba 1 mpaka gati namba 7. Lakini vile vile tutaendelea na huo mradi. Huo mradi ni mkubwa ambao umeanza na hivi tunavyozungumzia upo takriban asilimia 60. Na huu mradi una awamu mbili. Awamu ya kwanza ndio kama nilivyosema ni berth namba 1, kuongeza ukubwa wa kuimarisha berth, lakini na vile vile kuongeza kina ili tuweze kuaccommodate meli kubwa zaidi. Berth namba 1 mpaka 7, lakini vile vile na vile roro tutaiona roro kwa ajili ya berth au gati kwa ajili ya magari, meli za magari tu, na lenyewe ambalo limeshakamilika tayari. Lakini vile vile kama unaongeza ukubwa wa bethi na uwezo wa capacity ya bethi au hizi gati, lazima uongeze na entrance channel, lango la kuingilia meli, na lenyewe lipo kwenye mradi hiyo awamu ya kwanza, ambalo na lenyewe litatakiwa liongezeke, litaongezwa upana na vile vile kuchimbwa kina ambacho kitakuwa na mita 15.5. Na hizi bethi zetu tutaziongezea ukina kwa kufikia mita 14.5, ambapo awali ilikuwa ina wastani wa kina cha mita 8 mpaka 8.5. Chache zilikuwa na baadhi ya mita 10, lakini sasa hivi baada ya upanuzi ukifanyika tutakwenda mpaka mita 14.5. Lakini vile vile awamu ya kwanza ita involve, kwa sababu ukiangalia miundombinu ya reli, huwezi ukaacha kuzungumzia bandari bila kuwa na miundombinu ya reli, ambayo ndio duniani kote miundombinu ya reli ni rahisi sana. Kwa hiyo na ni very cheap na ni economy katika kusafirisha mizigo inayotoka bandarini. Kwa hiyo awamu nyingine katika hii awamu ya kwanza ni kuboresha miundombinu ya reli iliyokuwa ndani ya bandari. Kwa hiyo kuna zoezi la kuboresha miundombinu ya meli pale meli zitakaposhusha zitapakiwa mizigo kwenye reli na then itatoka bandarini. Kwa hiyo ni awamu nyingine, lakini vile vile tutaongeza gati namba 8 mpaka 11 na lenyewe kwa kuongeza kina cha mita 14 mpaka mita 5. Kwa hiyo ndio awamu ya kwanza ya huu mradi unaoendelea wa Dar es Salaam Maritime Gateway Project kwa maarufu kama GMDP. Lakini vile vile sambamba na hiyo, ukiacha unapoongeza miundombinu, infrastructure za bandari, superstructure pamoja na infrastructure, lazima uweze ukaacha awamu ya pili ya mradi. Sasa tunakuja kuzungumzia katika watendaji. Unaweza kuwa na miundombinu mizuri sana, machine, equipment, lakini lazima uje uangalie sasa kwenye awamu ya pili tutaangalia, je, una mifumo imara? Watu wako wakoje? Kwa hiyo awamu ya pili itaenda pamoja na kureview port master plan yote, kwa sababu sasa ukiangalia tumeibadilisha miundombinu ya bandari na kuwa kwenye kuaccommodate meli kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima na vile vile port master plan yako na yenyewe vile vile lazima ureview. Kwa hiyo itakuwa ni awamu ya pili ya huo mradi. Lakini awamu nyingine vile vile ipo kwenye hatua ya kuongezea capacity building kwa wafanyakazi ambayo imeshaanza toka bodi ya wakurugenzi ilivyoingia, bodi mpya ilivyochaguliwa mwaka 2016. Imetia mkazo sana katika kuongeza uwezo wa wafanyakazi, kwa maana kuongeza training kwa wafanyakazi, lakini vile vile kuweka mazingira mazuri ya wafanyakazi katika kufanya kazi na ili waweze kufanya kazi kwa tija na kuongeza ufanisi. Kwa hiyo hilo na lenyewe bodi imekuwa ikilipigia kelele na ikiwa ni moja ya vipaumbele iliyoweka ambao ni awamu ya pili ya mradi, lakini tayari hivyo vipaumbele kimeshaanza kutekelezeka na kinaendelea. Lakini vile vile na kureview organization structure TPA. Maanake unapokuwa na miundombinu umeiboresha zaidi, lazima uangalie structure iliyopo ni ya zamani. Kwa hiyo lazima na yenyewe imeshaanza kuboreshwa kuwa na structure mpya ambayo itaendana na upanuzi huu wa bandari. Na structure hiyo ipo katika hatua za mwisho za approval katika level za juu za serikali. Lakini vile vile na mifumo lazima na yenyewe uboreshe. Unapoboresha miundombinu mingine lazima uweze ukaacha mifumo ili uweze tuwe efficient na tuwe tuko tunawafikia wateja wetu kwa wakati, lazima mifumo uboreshe. Kwa hiyo vile vile tuna miradi ambayo inaendelea mfumo na mifumo, ikiwepo ni pamoja mfumo wa kuingizia meli, ule mfumo wa kuja sasa wa kwa ajili ya kushusha mizigo na kuhifadhi mizigo, mfumo wa malipo vile vile lazima na yenyewe yote ipo kwenye hatua Ya uboreshaji zaidi. Maana tunapotaka kwenda sasa hivi, mteja ukiwa mzigo wako unapewa notification mzigo umeshashuka Dar es Salaam poti, na vile vile itakupa uko umewekwa kwenye yadi namba ngapi, kama ni gari liko sehemu gani, kama ni container liko sehemu gani. Ndio hiyo hatua tunayokwenda sasa hivi, more electronics, kiasi kwamba mtu ukiwa kule unapokuja una uhakika kabisa nafuata mzigo wangu bandari uko sehemu fulani kwenye yadi namba fulani kwenye au shedi namba fulani. Kwa hiyo hiyo ni kiufupi tu huu mradi ulivyo, mradi wa kwanza wa upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam. Lakini vile vile tuna mradi mwingine wa Kwala, bandari kavu ya Kwala. Ukiangalia kama unaboresha miundombinu ya bandari na unaongeza nafasi, maana yake meli kubwa zitakuja. Meli kubwa zitakazokuja maana yake zitaleta mzigo mwingi. Sasa lazima ujipange katika huu mzigo utakwenda wapi, ukiushusha utakwenda wapi. Kwa mamlaka ya bandari kupitia bodi ya wakurugenzi imeanza kuandaa ICD na ambayo ipo Kwala, ukubwa wa hekta takriban 502. Hii itakuwa ni bandari kavu ambayo baada ya mzigo kushuka hapa moja kwa moja utaondolewa na treni kwenda Kwala kule. Na hivi tunavyozungumza mradi uko unaendelea vizuri, uko zaidi ya 50%, na sasa ni iko miundombinu ya reli inatengenezwa kuingia kwenye ile bandari kavu na pamoja kuweka paving ambayo ni imara kwa kuweza kuhimili uzito huo. Kwa kifupi hiyo ni miradi inayoendelea, na mradi wa mwisho bandari ya Dar es Salaam inahudumia bandari ndogo ndogo ikiwa ya Bagamoyo, Mafia. Na kule kwenye bandari ya Mafia kuna bandari ndogo ndogo ya Nyamisati ambayo ipo kule Kibiti. Bandari ya Nyamisati na yenyewe kule tumejenga jeti, ile ni jeti yenye urefu wa takriban mita 63.4 yenye gati lenye urefu wa mita zisizopungua karibu 100 na. Kwa hiyo na lenyewe ni hiyo gati limekamilika, na vile vile tumejenga ofisi pale na warehouse kwa maana ya ghala kwa ajili ya kuhifadhia mizigo, lakini vile vile tumejenga na passenger lounge kwa sababu ile jeti itakuwa inabeba abiria, inatusafirisha abiria kutoka Mafia na Nyamisati na sehemu zingine, lakini kwa tumeongezea vile vile na waiting lounge kwa ajili ya wafanyakazi abiria wanaposafiri wapate sehemu ya kupumzikia kabla ya kupanda meli au kupanda kivuko chochote kitakachoanza kuoperate, ambacho kivuko hiko kinategemewa kuanza mwezi wa pili. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndio miradi mikubwa ambayo iliko kwenye bandari ya Dar es Salaam inayoendelea. Na labda utataka kujua je, ni mafanikio gani, uwezo gani italeta baada ya hii mradi kukamilika. Kwa mfano huu mradi mkubwa tunazungumzia wa Dar es Salaam Maritime Gateway Project. Faida ya kwanza itakayokuja, kwa sasa hivi tuna uwezo wa kuhandle mzigo paka tani milioni 15.7 kwa bandari ya Dar es Salaam peke yake. Compare TPA nzima kwa mwaka uliopita tumehandle tani milioni 17. Kwa unaweza kuona tani milioni 17.1 kwa bandari ya Dar es Salaam inachukua tani 15 milioni 15.7 ambayo ni takriban asilimia 92 ya mzigo wote. Baada ya kumaliza maboresho haya, tunategemea bandari itakuwa na uwezo kutoka tani milioni 17 kwa ujumla bandari zote, kwa sababu miradi inaendelea na bandari zingine, mpaka tani milioni 32. Itakuwa na uwezo wa kuhudumia tani milioni 32. Kwa bandari ya Dar es Salaam peke yake itakuwa na uwezo wa kuhudumia tani kutoka milioni 15.7 mpaka tani milioni 28. Itakuwa na uwezo wa kuhudumia tani milioni 28. Kwa hiyo unaweza ukaona ni ukubwa ni jinsi gani mzigo almost utaongezeka mara mbili, tutakuwa na uwezo capacity ya kuhudumia mara mbili ya mzigo tunao handle sasa hivi. Lakini advantage nyingine ni meli zitakazokuwa zinaingia ni meli kubwa. Kutoka sasa hivi tunahudumia meli takriban zinafika mpaka 200 mita, 260, ambazo kwa mfano kwa meli za makontena zinaweza kabeba kontena mpaka 4000, TEUs 4500, maximum ikienda 5000. Lakini baada ya upanuzi huu tutaweza uwezo wa kuhudumia kontena, meli zenye uwezo wa kubeba kontena 7000 mpaka 8000, ambazo ni meli na zina uwezo wa kuhudumia, tutakuwa na uwezo wa kuhudumia meli zenye urefu usiopungua mita 305 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani jinsi mafanikio yatakapokuja kwa meli. Kwa hiyo na vile unavyoongeza uwezo wa kuhudumia meli kubwa na vile mapato na yenyewe yanaongezeka. Kwa hiyo mapato yataongezeka na vile serikali itafaidika na gawio linalotakalo kwenda serikalini, kodi itakayolipwa itakuwa ni kubwa, lakini vile vile maslahi ya wafanyakazi yataboreshwa. Kwa hiyo utaweza kuona hela itakuwa inaingia kwenye mzunguko wa uchumi itakuwa ni kubwa kutokana na uongezeko au upanuzi wa huo bandari. Kwa hiyo kwa kifupi unaweza ukaona hiyo ndo miradi ambayo na faida zake itakayoleta pale baada ya kumaliza miundombinu hii ya bandari.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.